New Year, mtazamaji wa Biashara Yangu. Kwanza tunakushukuru kwa supportive sana kwa channel yetu kwa mwaka huu umepita, na ikiwa leo ni tarehe 1 na tunaanza mwaka mpya huu wa 2021, tunakushukuru kwa maana bado uko pamoja nasi, na tunaamini kwa mwaka huu utakuwa mwaka ulio na tofauti na ulio na baraka tele katika shughuli zako za kila siku, katika kazi yako, katika ufugaji, katika ukulima, shughuli yote mbalimbali ambayo unafanya pale nyumbani ama sehemu ile ambayo uko. Na leo ikiwa ni tarehe 1 Januari mwaka huu wa 2021, tumetembelea mkulima mmoja wa kuku, ikiwa ndio katika harakati ya kuanza biashara hii ya ufugaji kuku, na pengine utamsikia yeye mwenyewe akielezea zile challenge ama zile changamoto amekuwa akipitia kutoka katika ukulima huu wa kuku, na wewe kama mtazamaji pale nyumbani utajua moja mbili tatu, pengine wewe ni mmoja wao unapitia hali zile zenye atagusia siku ya leo. Sasa nitakaribisha yeye. Karibu Bwana Benard, na tuko naye hapa ya sasa ndiye huyu ya sasa tuko na Benard hapa, na ni mkulima mwenye anatamani ukulima huu wa ufugaji kuku, ila ako na changamoto moja mbili kutoka katika venture hii ya ukulima. Sasa pengine Bwana Benard unaweza tuelezea na uelezee mtazamaji, pengine anapitia shida ile ile yenye unapitia. Utuelezee tu changamoto zipi zenye umekuwa ukipitia kutokana na ufugaji huu tangu uanze mwaka huu wa 2020 hadi sasa hivi tumeumaliza. Yale mazao ama matunda yenye umeona ama zile discouragement zenye umepitia, pengine utaelezea mtazamaji, pengine anapitia hali kama hiyo kwa wakati kama huu, amevunjika moyo na ukulima huu wa kuku, na kisha baadaye tutakuelezea ni yapi ya kufanya, na wacha tumsikize Bwana Benard. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Benard Muyoma, ni mmoja wale wanaotaka kuendeleza ufugaji wa kuku. Kumekuwa na changamoto nyingi sana, hata ndio maana nimeita wataalamu wakuje kushirikiana nami kunielezea vile naweza kuwa mkulima mzuri na kuwa na ufugaji bora. Changamoto ni nyingi, hasa wakati ninapojaribu kufuga sana sana kuku. Nimeona changamoto za kuwa nimepata kujua kuna breeds tofauti tofauti, lakini wote wale kuku wangu wote nimewachanganya, na nimepata kuona wengi hawakui, kuku ambao wako pale pale na wapatie chakula, lakini wako pale pale. Lakini nimekuja kutambua kuna makosa mengi wanafanya, ndio najaribu kuelezewa na wataalamu labda nipate jinsi ya kurekebisha ili na mimi pia niweze kuwa mfugaji bora.
Pengine utaelezea mtazamaji ulianza ufugaji lini na tangu uanze ufugaji faida gani umepata?
Ufugaji nimeanza mwaka uliopita. Bado ambayo napata sio ile ambayo nilikuwa na matarajio nayo, maana nimekuwa na kuku ni wengi, lakini kupata hawarudishi ama faida zile ambazo nilikuwa natarajia hawarudishi, maana chakula nawapa kwa wingi, lakini hawarudishi mapato vile nilikuwa natarajia.
Basi umesikia mtazamaji, ni kuwa ameanza ufugaji mwaka mzima sasa hivi, ila amekuwa akiexperience kuku wanakufa, chakula wanakula sana. Sasa tumetembea katika shamba lake hili, tumemtembelea katika sehemu yake hii, na ako na nafasi nzuri ya kufanya biashara hii ya ukulima, ila tumepata shida moja ambao wakulima wengi pale nyumbani ama katika sehemu ile unafugia kuku huwa mnapitia, ni kuwa unaenda sehemu tofauti tofauti ukichukua kuku wale wa kienyeji kutoka sehemu mbalimbali ukiwachanganya changanya, yaani umechukua kuku Lamu, umeenda umechukua kuku Busia, umeenda nyumbani kwenu, pengine unatoka saidi za Kisumu ama Ukikuyuni huko, umepewa kuku, unasema huku kuku nitamfuga kwa ajili ya anizalie mayai, atage mayai na uweke vifaranga.
Sasa pale kunakuwa na shida, manake umechukua breed mbalimbali na umezichanganyisha pamoja. Utapata hawa kuku wanapishana katika ukuaji. Hawa wengine utapata ni wakubwa, wengine ni wadogo. Na ukichanganya kuku mkubwa na mdogo, kuna vita kati ya, na kuna wale wenye nguvu. Sasa wale wenye wako na nguvu ndio unapata wanakula sana, na wale wadhaifu wanajitenga kando. Maanake ukiwatupia chakula, wale wenye nguvu wanapigana nao wengine. Na kuku kama binadamu tu yule, akiona kuna mwenye nguvu mbele yake anajitenga, anakaa kando. So sasa ile amekaa kando, akienda pale kwa chombo cha chakula anapata kimeisha tayari, wale wenye nguvu wameshakula chakula chote kimeisha, unapata wengine hawana chakula. So inakuwa ni challenge. Unapata growth rate ya hawa kuku wote inakuwa tofauti. Mmoja anakuwa wakubwa, wengine wanakuwa wadogo, kwa sababu wale wakubwa wanapata chakula kilicho sawa na hao wengine hawapati chakula kilicho sawa. Then shida nyingine inakuwa ni magonjwa. Umetoa kuku sehemu za Lamu kule hajachanjwa na umemleta kwa boma yako. Umetoa mwingine kule Busia hajachanjwa, umemleta kwa boma yako. Umeenda ukanunua kuku kwa rafiki yako pengine amechanjwa. Hawa kuku kuja kuwachanganya pamoja, immune system yao iko tofauti. Kuna wale wenye immune system yao inaweza resist magonjwa kwa haraka, lakini kuna wale ambao ni wadhaifu. So ukiwachanganya wote, utajiuliza maswali. Ukiamka siku moja asubuhi unapata kuku tano wamekufa kwa mara moja, unasema mbona kuku wangu wanakufa? Ni kwa sababu ulichanganya kuku wale waliochanjwa na wengine bado hawajachanjwa, maanake uliwatoa sehemu tofauti tofauti. So advice yenye ningependa kupea mkulima wetu siku ya leo ni kuwa na pia wewe mtazamaji, advice ningependa kupeana in general kwa yule mwenye ananuia ama anatamani kuingia katika ufugaji mwaka huu wa 2021 ni kuwa ni vizuri kutafuta ushauri kwa wale ambao wamekutangulia katika biashara hii ya ufugaji. Tafuta kujua jinsi ya ni jinsi gani unaweza fuga kuku vipasavyo na ni breed gani ya kuku inafaa, na pia kuchanganya breed tofauti tofauti si vizuri, na kama lazima uwachanganye basi watenge, kila mmoja awe na nyumba yake. Uchukue kama broiler umewaweka tofauti, wale kienyeji pia umewaweka tofauti, maanake hawa kuku lishe yao inakuwa tofauti. Unapata kama broiler wanakula sana, kienyeji anakula kidogo. Ukiwachanganya hawatakuwa same, sawa? Ukuaji wao utakuwa tofauti. So ni vizuri kama lazima uchanganye kuku, waeke tofauti tofauti. Broiler weke kando, kienyeji weka kando, kama uko na Kenbro weka kando. The same way huwezi changanya broiler na kuku wa kienyeji, ni the same way ufai kuchanganya kuku wote wa breed aina mbalimbali. So ni vizuri, jambo la kwanza, kama unataka kufuga kuku, make sure umenunua kuku sehemu moja, iwe ni breed moja. Inategemea ni kuku ngapi utaanza nao, kama utaanza na kuku 50 ama ni kuku 100. Jambo la kwanza, nunua kuku sehemu moja, nunua kuku breed moja. Jambo la pili, ukileta kuku kwa boma lako, make sure umewachanja. Uwatenge, wanunulie chanjo ya Newcastle, nunua chanjo ya Gumboro baada ya wiki nyingine mbili, uwachanje kuku wako. Ndio umewatoa huko, hata kama umeambiwa wamechanjwa, as long umeleta kuku mgeni kwa boma, make sure umempatia chanjo ya Newcastle, alafu kisha ukifuatilizia na chanjo ya Gumboro, kisha ufuatilizie na chanjo ya Fowlpox. Na chanjo hizi ziko na wiki tofauti tofauti. Hautawapatia chanjo kwa pamoja, utaanza na Newcastle wiki hii, baada ya wiki mbili unawapatia Gumboro, baada ya wiki mbili unawapatia Fowlpox, ili ukaweze kupeana nafasi hii chanjo zikaweze kufanya kazi kila moja kwa wakati wake. Alafu jambo lingine ningependa kuongelea leo ni kuhusiana na banda la kuku. Wewe kama mfugaji na unatamania kuingia katika biashara hii ya ufugaji kwa mwaka huu wa 2021, ningependa kukuelezea kuhusu biashara kuhusu nyumba bora ya kuku. Ni vizuri uwajengee nyumba bora. Kwa mfano, tutakuonyesha nyumba yake hii na pia tutakuelezea ni shida gani hiyo nyumba iko nayo na ni wapi anaweza improve. Kama unavyoona hiyo nyumba Hii ni raised floor, ni semi raised floor, na chini haijawekwa floor, iko mawe mawe, na hawa kuku wanalala humu ndani, na kisha jioni mchana wanafunguliwa, wanatoka nje, wanarudi kulala humu ndani, saa zingine wanafungiwa humu ndani. So nyumba kama hiyo yenye unaona mtazamaji, hii nyumba si sawa. Ndio unaweza anzia, lakini kama unataka kufanya biashara serious, hii nyumba si sawa. Kama unavyoona hapo chini, hakujawekwa floor. So kile kinyesi chote cha kuku kinapo drop pale chini pale wanakila tena. Kama ulikuwa umeleta kuku hapo na ugonjwa wote ule ama dalili yote ya bakteria, kuku mwingine akila kinyesi chake changanyika na chakula, utapata magonjwa yanazidi kuenea. So nyumba kama hii hapa kwa floor inafaa iwekwe kasimiti, alafu kisha ukishaweka simiti unaweza mwaga soda chini kuzuia ile baridi yenye inatoka chini. Jambo lingine, kama ni raised floor yenye unaona hapo, hiyo raised floor inafaa ijengwe in such a way droppings za kuku zita drop chini. Unaweza weka mesh instead ya mbao, unaweka mesh flat, ile mesh ya box, kisha unaenda chukua hii chicken wire unaweka juu, ndio kuku akitoa dropping zake zinadondoka chini. Ikidondoka chini inakuwa hata rahisi kwako wewe baada ya wiki kuja kuzoa, inakuwa ni mbolea katika shamba. Alafu jambo lingine pia ningeweza kuongelea kuhusiana na nyumba ni ventilation. Lazima uweke vent vizuri. Kama unavyoona hii nyumba iko na vent, iko na vent juu, na inategemea sehemu gani huko. Kama uko sehemu ya baridi, itabidi vent ufinike, uache wazi, pengine unaweza acha wazi mchana. Ikifika jioni unashukisha tent, ama ni unaweza funika na gunia ama ile juala ya black. Lakini kama uko sehemu ya joto, ni vizuri unatengeza vent vizuri, maanake huku hawataki joto jingi na pia hawataki baridi nyingi. Ni sawa. So jambo ukaweze kuzingatia hiyo kama mfugaji mpya ama mfugaji mwenye anaendelea kwa mwaka huu wa 2021. Na pia jambo lingine ningependa kushare na nyinyi ni kuhusiana na jinsi gani unaweza lisha kuku kwa gharama ndogo. Yaani upande wa chakula inakuwa ni shida sana. So ni jinsi gani unaweza cut hiyo cost ya chakula ili ukaweze kuwa kufaidika kutokana na mazao yale unapata kutoka kwa kuku, yani mayai ama nyama. So nitawaelezea kuhusiana na tutafundisha Bwana Benard jinsi ya kufuga kuku kwa gharama ya chini, akitumia pesa kidogo sana kwa chakula cha kuku. Ina maana ataweza kujigeneretia chakula chake hapa ndani. So tunashukuru sana mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa kutazama. Please make sure umesubscribe kwa channel yetu. Tunapoendelea na mafunzo haya, tutafuatilizia Bwana Benard pole pole. So ili ufuatilizie hiyo series, subscribe kwa channel yetu, na wakati wote tutapost hizi video utakuwa wa kwanza kujulishwa kwamba tumepost video, ili ukaweze kutazama na ukaweze kufaidika na kuelimika pamoja na wakulima wengine. Kwa sasa hivi kama Biashara Yangu Afrika tunakutakia mwaka ulio na baraka, mwaka ulio na mafanikio 2021.